Serikali imeuagiza uongozi wa halmashauri ya Tarime kuweka mkakati wa kukarabati upya miundombinu ya shule tatu za msingi Azimio, Sabasaba na Mapinduzi zilizopo katika wilaya hiyo, ikiwa ni pamoja na kujenga vyumba vipya vya madarasa katika shule hizo baada ya kubainika kuwa wanafunzi katika shule hiyo wanasoma kwa zamu katika shule moja. Agizo hilo limetolewa na naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo wakati alipokuwa akizungumza katika ziara yake wilayani Tarime kwa lengo la kujionea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Utumishi na Utawala Bora Suleiman Jafo anafanya ziara kustukiza katika shule tatu za msingi zilizopo Tarime mjini na kuonesha kutoridhishwa na uchakavu wa miundombinu ya elimu katika shule hizo.
Viongozi wa Tarime, sijaridhishwa na hali ya miundombinu ya shule hii hapa Tarime. Hizi shule nimeambiwa hapa ni shule tatu. Kuna Sabasaba, kuna Mapinduzi na kuna Azimio. Lakini ukiangalia umati wa watoto hawa wote na walimu wetu wote wanaosoma na kufundisha mazingira haya, haya mazingira sio rafiki.
Kutokana na kutoridhishwa na miundombinu chakavu katika shule hizo, naibu waziri huyo anauagiza uongozi wa halmashauri kuweka mipango kabambe ya kuzifanyia ukarabati shule hizo.
Kwa hiyo mkurugenzi, ni kuagize kajipange na baraza lako la madiwani, muje na mpango mkakati, mkatumia vizuri eneo hili, mkajenga madarasa ya kwenda juu. Lengo kubwa hawa watoto wapate mazingira rafiki zaidi ya kusoma.
Hii ni changamoto ambayo tulikuwa nayo, imeshatusumbua kwa muda mrefu, wazazi wa hapa hawana mwitikio. Kwa hiyo tunaona sasa tumekombolewa kwa siku ya leo, kwa sababu ni agizo ambalo limetoka juu.
Akiwa katika ziara yake wilayani Tarime, naibu waziri huyo anatembelea katika kituo cha afya kilichopo katika halmashauri ya Tarime vijijini na kuelezea mpango wa serikali katika kukipandisha hadhi kituo hicho ili kuwa hospitali ya wilaya.
Mimi hapa sitaki hiki iwe kituo cha afya, nataka iwe hospitali ya wilaya ya halmashauri ya Tarime vijijini. Hapo hospitali ya wilaya hamna, lakini watu baada ya kukaa wanafikiria sasa kujadili jinsi gani kuwakomboa wananchi, watu wanaanza kujadili mambo ya siasa. Hakuna siasa hapa tena. Wekeni mkakati wa pamoja hapa. Mimi ninaagiza hapa ndio inapojengwa hospitali ya nini? Biashara imeisha.
Lakini pia ni kushukuru kwa namna ya pekee sana kwa jinsi ulivyoazimia kwamba sasa hiki sio kituo cha afya tena, ni hospitali ya wilaya.
Ahmed Nandonde, Channel 10, Tarime.